Kabisa. Serikali ambayo iko kwenye mamlaka wakati huu ni serikali halali ambayo ilichaguliwa na Wakenya wazalendo.
Hey, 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 hey!
Nataka tuelewane.
Order, Mr.
Mr.
Okanga, order, order, order.
Speaker, Mr.
Order, order, order.
Speaker, if there's
Hey! Hey!
anybody and who are feeling that the government which is in place si halali, Mr. Speaker, ongoje 2027. Tutakutana tu, si hatubali, tutakutana, Mr.
Hey!
Speaker. Number two, Mr. Speaker, I want to congratulate Mr. Vitendawili, Mr. Speaker.
Hey!
Today, yeye mwenyewe amesema kwamba hii housing project ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto alianzisha, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa nyumba hizo, Mr. Speaker. So we want to concur with him kwamba yeye
Mr. Speaker, niko na swali.
Order, Mr.
anatambua kwamba miradi zote ambazo zinaingizwa zinaendeshwa na serikali ya Kenya Kwanza ni halali na zinaendeshwa jinsi ambavyo inastahili kuendeshwa, Mr.
Niko na swali.
Speaker.
Hold on kidogo. What's your problem? What's the problem?
Mimi sina shida, niko na swali.
Ya swali, ndio uliza swali.
Na
Eh, uliza tu swali, dakika yako nitakupatia tu.
Nauliza Mr. MCA ama mbunge, sijui ni wa wapi swali. Swali yangu ni moja tu na nataka unijibu. Ni kama mtu ambao umesoma na ni mwalimu tena upande mwingine unafundisha watoto. Swali yangu ni Uhuru Muigai Kenyatta, former president, ambaye amefanya kazi miaka 10 akaenda nyumbani, alikuwa na hii project ya manyumba na zilikuwa zinajengwa. Nataka unielezee kiunagaubaga, kiundani, ni wapi Uhuru Kenyatta alisimama kwa media akasema ya kwamba wafanyakazi, nataka nikate pesa yenu 1% ama 5% ama 3%. Hii ya Ruto hii yenye analazimishwa wafanyakazi wakatwe pesa, hii katiba ametoa wapi?
Thank you.
Ama hii sheria ametoa wapi?
Sawa, point taken.
Thank you.
Point taken.
Mr. Okanga, my comrade, nataka utulie, nataka nikuelimishe kuhusu the housing finance, my good friend. Wakati serikali yote inaingia kwenye mamlaka, Mr. Nuru Okanga, iko na mikakati ambayo inaweka on how to finance their project. According to Mr. Uhuru Kenyatta, ambapo alikuwa wakati alikuwa na project zake, yeye hakuenda kwa mwananchi. Umeelewa vizuri? Hakuenda kwa mwananchi to tax them.
Alienda wapi?
Just the way William Samoei Ruto is doing.
Alienda wapi?
Tuko tumko na unakuelimisha, tuko mpole because we are learning, Mr.
Order, order, Mr. Okanga, order.
Nuru.
Sasa spika, watu wa UDA wako na shida ya akili,
We are learning. We are not competing, we are not competing talking like you.
Order, order, order.
Sisi tunaelimisha watu pole pole.
Order.
Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta hakutumia taxi wa wananchi.
kuna shida ya
Yeye alitumia mtindo ambao anaenda to the partners, to the foreign countries, kwenda kwa World Bank,
kwani Ruto hana partner?
Order, Mr. Okanga, order, order, order.
anaenda kuomba pesa. So Uhuru Kenyatta alikuwa anaomba pesa ambayo today is about 9 trillion ambayo Wakenya sasa tulipe.
Ruto hana partner.
Kwa hivyo the 16% VAT ambayo ilikuwa tulipe, it was started long time ago in the coalition government, Mr.
Nani alikuwa deputy?
Nuru Okanga. Kwa hivyo kaa kuelimishwa, wachana mambo na project because even your party
Utakaa bila kuandikwa walimu
Order, Mr.
leader
Okanga, order.
bwana, hautaandikwa kazi wewe.
Okanga, tulia.
Order, order.
No.
Utakaa tu na hiyo UT yako.
Order.